Bwana, na kuwekea ngoma yake dada Rose Muhando moja fulani hivi kati ya nyimbo zake, katika hali pia ya kumpigia simu. Nafikiri kuwa mtandao utaturuhusu kabisa tuweze kumpigia simu ili tuweze kumpata live hapa kabisa ndani ya kipindi EastAfricaTime. Tusikilize kwanza ngoma hii na pia tutakuwa tunajaribu jaribu kumpigia dada Rose Muhando.
Lile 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 mama onjeni muone utamu wa Yesu we. Mama we, onjeni utamu wa Yesu we. Mwenzenu nimeonja utamu wa Yesu we. Usione nina raha, nimeonja utamu wa Yesu we. Si kama nimechanganyikiwa, bali ni utamu wa Yesu we. Jamani, sijarukwa na akili, bali utamu wa Yesu we. Utamu we, nimeonja utamu we. Utamu we, nimeonja utamu we. Mame.
Vous êtes sur la RCK 90.0.
Mame, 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 mame,
Onjeni utamu wa Yesu, ndo hivyo dada Rose Muhando, msanii kutoka maeneo ya Tanzania anavyotuimbia kabisa. Kama bado hujaonja utamu wa Yesu, onja utamu wa Yesu kupitia ngoma hii. Twende.
Viko vingi vitamu lakini mwisho wake kilio. Vingine ni vitamu lakini mwisho wake kilio. Ni vitamu lakini mwisho vichungu kama shubiri. Ni vitamu lakini mwisho vinawasha kama upupu. Ni vitamu lakini mwisho
Kama nilivyoidia kabisa, ninajaribu jaribu hapa kumpigia dada Rose Muhando kabisa, ambaye tuliwaambia kuwa tutaweza kumpigia live hapa kabisa bila shaka. Bado tunaendelea kumtafuta tafuta kwenye mtandao. Nafikiri kuwa mtandao utaturuhusu kabisa bila shaka. Tunajaribu jaribu hapa. We, sikiliza kwanza ngoma hii.
ni mali ghafi isiyopatikana kwa mapesa jamani, he. Bali kwa njia ya msalaba tumepewa utamu wa Yesu. Mbinguni tunakwenda bure, uzima tunapata bure, wokovu tumepata bure, amani tunapata bure. Utamu we, nimeonja utamu we, utamu we, nimeonja utamu we, mame mame.
Halo, shikamoo dadangu Rose Muhando.
Marhaba.
Mambo vipi dadangu? Nafikiri uko salama.
Uko salama?
Yani kama kabisa tumekutoa ndani ya usingizi kabisa. Tuko ndani ya kipindi na kukaribisha tayari ndani ya kipindi EastAfricaTime huko tuko maeneo ya Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabisa.
Inawezekana. Hello?
Yes, dadangu Rose Muhando, nasema kuwa tuko nawe live kabisa ndani ya kipindi EastAfricaTime mjini Lubumbashi, DRC.
Amina.
Ya kwanza ni ukaribisheni dadangu ndani ya kipindi chetu mara ya kwanza live hapa.
Asante sana, asante sana Lubumbashi.
Asante sana kabisa. Na tunakutambua kwanza kwamba wewe ni dada Rose Muhando. Yaani kabisa nitakuchukua dakika kama 5 hivi kwa maswala fulani fulani hivi. Tunakutambua kwanza kwa jina la dada Rose Muhando. Sijui kwa habari ambazo tunazo hapa tunajua kuwa wewe ni mdada ambao unatokea ndani ya familia ya Waislamu. Ikafikafikaje uwe na jina la Rose Muhando? Tuambie kwanza kidogo.
Aha, okay, sawa. Kwa kifupi, niliugua sana nikiwa na miaka 9. Yesu akanitokea, akaniponya, akaniambia mimi ni Yesu, nimekuponya uwe mzima, amka ukanitumikie.
Ndio safari yangu ilipoanzia, nikabatizwa, basi nikaanza kumtumikia Mungu mpaka leo.
Aha, yani ndio hivyo. Yani wazazi waliichukuliaje?
Yes.
Unaona wazazi Waislamu wanasikia kuwa yeah.
Ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu maana Yesu aliponitokea usiku wa manane, nyumba yetu ilijawa na mwanga wa ajabu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wazazi wangu waliona ile ishara.
Mhm.
Na hata aliponigusa, aliposema nimekuponya uwe mzima, amka, amka ukanitumikia, wazazi wangu waliona. Kwa hiyo walikuwa hawana mashaka sana na ubatizo wangu, unaona, na kubadilisha dini kwangu, japo nilikuwa mdogo kwa wakati huo, maana miaka 9 nilikuwa nimefikia miaka 12, hali yangu ikawa mbaya, ndipo Yesu aliponitokea.
Aha. Aha.
Kwa hiyo wazazi wangu waliona.
Mhm.
Kwa hiyo hata niliposema nabatizwa, babangu hakubisha sana, maana yeye aliona ishara na kila kitu.
Mhm. Asante sana. Amina, amina, amina kabisa. Na kabla tuendelee kwanza na kupiga story na wewe, naomba kwanza ili wasikilizaji na wapendelevu wa ngoma zake dada Rose Muhando wasikilize kwanza kidogo kwa hizo ngoma zako za zamani, yaani turushie kwanza kitu fulani kidogo tu hivi, dakika kidogo.
Le, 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 mteule uwe macho.
Asante sana Amina, dadangu Rose Muhando. Nafikiri wasikilizaji wote wa hapa mjini Lubumbashi wamegundua kuwa niko live kabisa naye dada Rose Muhando.
Amina.
Yeah. Kwanza tuanze na story moja moja fulani hivi. Dadangu Rose Muhando, sijui kama kuna miaka 2 kabla ambayo imeshapita hapa, ilitangaziwa kuwa dada Rose Muhando amefariki, ilitamba sana kwenye mitandao ya kijamii. Sijui kwanza wewe binafsi ulichukulia chukuliaje dadangu?
Mimi nilichukulia vibaya kwa sababu sio vizuri mtu kukuzushia kifo. Kwani watu wengine wanaona raha gani wenzao kufa na wao wakaendelea kuishi? Au wao wanasahau kwamba wanakufa? Nani anayejua hesabu ya miaka yake? Nani anayejua kwamba kesho atafika au la? Kwa nini ufurahie kifo cha mwingine na utangaze mabaya kwamba Rose Muhando amekufa na wala sijafa, niko hai? Inakusaidia nini? Nijisikia vibaya.
Yeah, nasikia kabisa kuwa haijakufurahisha. Sasa kuna habari nyingine ambazo tuliweza kuziona kabisa. Kama nitakuwa sijakuumiza, nafikiri unaniruhusu nikuulize habari zozote hapa, sio? Halo dada Rose. Yaani ni kama tuna shida ya mtandao. Halo dada Rose, nafikiri unanisikiliza?
Nakusikia.
Ya, nilikuwa nikisema hivi, nafikiri kuwa unaturuhusu tukuswali maswala yote kama hatujakuumiza kabisa. Nafikiri unatupatia nafasi. Ya, kuna kipindi fulani hivi tuliona kwenye mitandao pia ya kijamii, tuliona kwenye ma channel YouTube nyingi, kwenye television, dada Rose Muhando, yani mapepo yanamlia dada yetu dada Rose Muhando. Kipindi tulikuwa tunamjua dada Rose Muhando alikuwa ni msanii mkubwa kabisa, na hakuna mtu ambaye alitegemea kuwa dada Rose Muhando ipo siku anaweza kuanguka, ipo siku ikafikia Rose Muhando mapepo yaweze kumlia ndani. Sijui tueleze kwanza story ilikuwa kuwaje?
Yaani iko hivi, shetani haogopi mahali popote kuingia. Kama aliweza kumjaribu Ayubu, mtu wa imani, sembuse mimi Rose, kwa sababu mimi si wa kwanza.
Yeah.
Shetani akimjaribu mtumishi wote wa Mungu, kumbuka huwa anaomba ruhusa kwanza kwa Mungu, wakikubaliana na Mungu ndipo anakuja kukujaribu. Sawa. Alipoenda kwa Ayubu hakwenda tu, alienda kwa Mungu akaomba ruhusa ya kumjaribu Ayubu. Mungu alipomruhusu akamwambia gusa kila kitu, usiguse uhai wake, na ndivyo ilivyokuwa kwangu, aligusa kila kitu, hakuruhusiwa kugusa uhai wangu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu kupigwa na mapepo, kushambuliwa na shetani, si kwa sababu ametenda dhambi, anaomba ruhusa kwa Mungu. Kuna watu special mbele za Mungu kwamba Mungu anajivunia hao, na Mungu anapojivunia hao watu, Ibilisi anasema wacha mimi nijaribu uone kama Mungu hatakuacha. Mungu anasema mjaribu, najua hata niacha, maana ameniamini. Na mimi hivyo hivyo, mimi nimeishi kwa kumwamini Mungu sana. Kwa shetani aliomba ruhusa ya kunipitisha kwenye moto, akiamini kwamba nitamwacha Mungu, na sikumwacha, na Bwana ameniinua tena.
Aha, tunasikia dada yetu Rose Muhando. Na sasa ukiziangalia video hizo ama picha hizo, sijui zinakuumiza, zinakufanyaje?
Kwanza mimi zinaniumiza kimwili, lakini kiroho Siumii kwa sababu najua shetani aliomba ruhusa. Mungu alipoangalia ukubwa wa imani yangu alimruhusu shetani anijaribu. Kwa hiyo mpaka Mungu aruhusu shetani akujaribu, ameangalia kwamba hautamwacha, hautamkana. Mungu hawezi kuruhusu shetani akujaribu kama anaona una imani ndogo.
Mhm.
Kwa hiyo naangalia zile picha, nikijiangalia sasa hivi nimeshinda, na namwambia Mungu, Mungu hawezi kuruhusu jambo hilo kama hajakuamini. Najua Mungu uliniamini, ndio maana ulinipitisha katika hili. Kwa hiyo kule tu kuaminiwa na Mungu kwangu mimi ni jambo la maana sana kuliko hata hiyo shida iliyonipata.
Asante sana kwa mafasirio zaidi. Sasa kwa nini tuliona ufungulivu wako ulitokea maeneo ya Nairobi, Kenya huko? Sijui Watanzania walishinda kufanya kazi hiyo, watumishi wa Tanzania hadi ukaenda huko?
No, mimi nilienda kwenye mkutano, nilipofika kwenye mkutano ndo ile hali ilinitokea, japo nilikuwa naumwa muda, lakini nilikuwa natembea tu.
Mhm.
Lakini nilipofika pale Bishop ndo akaona shida yangu, akaniambia shuka, njoo nikuombee. Aliyenialika Bishop Ng'ang'a akaniombea, ndo Bwana akanifungua. Kwa hiyo sikuona shida sana. Kwa hiyo Kenya mimi ni kama nyumbani tu, mara nyingi sana nakuwa Kenya. Kwa hiyo kutokea kwangu kwa kufunguliwa nikiwa kule ni kama vile nyumbani tu nilikuwa.
Mhm. Mhm. Sasa dada Rose una kwa sababu kipindi kile wanamaliza kufungua tulisikia ukisema kuwa aliyehusika sijui meneja wako alitaka kuua, alisema ni lazima Rose Muhando akufe ili wengine waje. Sijui meneja wako alihusika nini ndani ya jambo hilo?
Sijajua wakati nikiombewa niliongea nini, kwa hiyo hayuko, siwezi kusema chochote kwa sababu kile kilichotumwa kiniumiza ndo kilisema.
Aha, yani aha. Ya, asante sana kabisa kwa mafasirio. Sasa dadangu Rose,
Asante.
alo dadangu Rose.
Ndio.
Ya, unajua nini? Kuna mambo yanazunguka kwenye mitandao ya kijamii tena hapa, huwezi kuamini kabisa. Yaani kuna post moja ambayo uliweza kuiweka na kusema kuwa dada Rose Muhando anataka mzungu, mwanaume mzungu pia ambaye ana hela zake.
Ndio.
Eh bwana, yaliweza kuchanganya watu kabisa, yani mtandao mzima unalia yowe kwa kelele kwa sababu zinazunguka huku na huku. Tuambie kwanza ni nini dadangu?
Kwani mi naomba niulize, kwani kuna ajabu gani? Kwani nimevunja sheria ya nchi eh?
Ah, sijui wako wengi
Au nimevunja katika amri 10, amri gani nimevunja kwa kusema hivyo?
yani wako wengi kabisa wajaichukulia vizuri. Unajua kuwa kama we mtumishi unasema no, sio yani
Ni dhambi kuolewa? Sasa
ni kama unawashusha wanawake imani ya wale ambao wanataka wanaume. Si unajua hela zinakuja muda wote, unaona, yani wale ambao wana.
ngoja siwashushi imani, nawafundisha ujasiri, nawafundisha yani imani yao ikue. Mungu humpa mtu kulingana na kile anachoamini.
Mhm.
Mimi mambo yangu mengi sana yanatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, kisha yanakuja kuthibitika kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maisha ya mtumishi wa Mungu halisi. Mtu ambaye sio mtumishi wa Mungu, mambo yake yanaanzia kwenye ulimwengu wa mwili, yanaenda kumalizikia kwenye ulimwengu wa roho. Ya mtumishi wa Mungu yanaanziaga kwenye ulimwengu wa roho, yanathibitika kwa mwili. Sawa? Kwa hiyo kuna watu wawili tofauti hapo.
Aha.
Mimi kama mtumishi wa Mungu, mambo yangu yanaanzaga kwenye ulimwengu wa roho, ndio baadaye yaje yatimie kwenye ulimwengu wa mwili.
Mhm.
Na ukumbuke kila neno jema au baya la mtu, Biblia inasema mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo kile unachotamka kwenye maisha yako ndicho Mungu anachoshikilia na kutendea.
Mhm.
Na hili nimeliongea kulingana na ukubwa wa imani yangu kwamba nikitaka kitu kwa Bwana atanipa. Mbona nimeomba magari amenipa? Mbona nimeomba uzima amenipa? Mbona nimeomba nyumba amenipa? Mbona nimeomba kila kitu amenipa? Why mwanaume mzungu iwe ya ajabu? Si ni mtu kama watu wengine, ana miguu na mikono. Kwani mzungu ni malaika? Si ni mtu?
Yaani kabisa tumesikia na Mhm.
Na nimesema mwenye hela zake huyo ndo niliyomtaka, kwa sababu hicho Biblia inasema huwezi kuomba mkate ukapewa jiwe, wala nyoka na wala samaki ukapewa nyoka.
Mhm.
Mimi nilimtaka huyo, ndo choice yangu.
Mhm.
Kwa kuona mwingine naye anataka Mmasai. Mbona wazungu wanaoa Wamasai?
Aha.
Au wengine wametoka Ulaya wameolewa na Wamasai, wako Kenya tu wengi. Kwa hiyo sio ajabu, nimetaka mume wangu mimi, nimemwambia Mungu namtaka mwanaume wa aina fulani.
Mhm.
Mungu huyu namtaka. Biblia nasema nanyi mkikaa ndani yangu ombeni lolote kwa jina langu nami nitapewa, nami nitawapa. Kwa hiyo mimi kulingana na imani yangu na kwa sababu niko ndani ya Kristo na Mungu ni baba yangu, nitamwambia chochote ninachotaka na atanipa. Sina mashaka na Mungu ninayemwabudu. Mimi nina imani ya kiwango cha juu, na ndio maana hata kwenye lile jaribu nililopita unalosema nililoombewa, watu hawakuelewa, walidhani ni mgonjwa kama mgonjwa mwingine, lakini mimi nilikuwa najua napita kwenye jaribu, lakini baada ya hapo nitashinda, na nilishinda, na Bwana akaniinua tena.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo hili nililolitamka nimetamka kwenye viwango vikubwa sana vya imani, na nakwambia Mungu ataushangaza ulimwengu. Ndipo wanawake wote watakuwa na imani na watu wote watajua namna ya kumwendea Mungu. Mungu sio Mungu huyu kama mnavyoona kwamba ni kama vile labda unamwendea mkubwa fulani wa mkoa, unaweza ukamwambia kitu labda asitimize. Mungu wangu mimi ninayemwabudu, Jehova aliye hai, Mungu ninayemwabudu na kumtumikia, Baba wa Yesu Kristo, nikimwambia chochote anafanya, maana ni baba yangu.
Amen. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Rose Muhando.
Yes.
Tuliona tena yani kabisa kwa kwenda kumalizia malizia, sita kuchukua muda mwingi. Tuliona siku ile ya Christmas Rose Muhando anakabidhiwa gari, anapewa zawadi ya gari. Sijui kabisa ilifikaje baada ya kudumbuiza watu ulizawadiwa gari. Sijui ilikuwa imetayarishiwa ama ilikuwa ni surprise, sijui.
Mimi kwangu ni surprise, lakini mtumishi wa Mungu Kuhani Musa yeye aliambiwa na Mungu kitu kama mwezi kabla ya kunipa.
Mhm.
Na mimi tu Kuhani Musa tulikuwa tufahamiani kabisa, nilikuwa namuona kwenye mitandao kama alivyokuwa ananiona kwenye mitandao naimba. Lakini siku ile ya Jumapili nilikuwa na mkutano mahali pengine. Sasa kwa sababu nilifika usiku kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, nikasema acha nitafute kanisa la karibu nikaabudu.
Mhm.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel Mabisa akaniambia twende kwa Kuhani Musa tukaabudu, tukaenda. Nilipofika tu pale akasema leo kwenye nyumba yetu ya Mungu kuna mgeni amekuja anaitwa Rose Muhando. Bwana aliniambia atakuja. Kwenda pale ndo akaniambia Bwana kuna kitu ameniambia nikufanyie siku ya Christmas. Siku ya Christmas kwenda na nilikuwa sijui chochote. Ndo akaniambia Bwana amesema nikupatie gari jipya kutembelea.
Mhm.
Sasa si unaona raha ya kukaa kwa Mungu na kuishi kwa imani?
Yeah, amen kabisa, ndio hivyo.
Na anasema Bwana alinilazimisha nikupe. Sio kwamba alinipa yeye tu kwa sababu moyo wake ulitaka. Ni Yesu alimfuata akamlazimisha.
Mhm. Mhm.
Wakati nikiimba Yesu nipe uvumilivu, Yesu alishuka madhabahuni akamfuata akamwambia nataka umpe mtumishi wangu gari. Na yeye alipambana na hiyo hali ndani akikataa, lakini Yesu akamwambia utafanya, mimi nimesema. Kwa hiyo ikabidi atii na akalifanya. Ni special kwa Mungu 100%. Tena lile limenifanya nijitambue kwamba kumbe simtumikii Mungu bure. Kumbe kwa hiyo hata hili nililotamka juzi, ndio maana nitamka kwa ujasiri, kwa sababu nimemwona Mungu wangu akifanya makubwa. Yes.
Mhm.
Yeah.
Ya, asante sana kabisa kwa mafasirio zaidi kulingana na mambo ambayo yalipitikana. Sasa na kwenda kumalizia malizia hapa.
Amina.
Dada yetu Rose Muhando, yani kwa kusikiliza habari, turudi nyuma kidogo kwa kusema kuwa unamtaka mwanaume mzungu kwa habari hizo, inamaanisha kuwa dada Rose Muhando hana mume ama Rose Muhando ameshawahi kuwa na mume sijui.
Mimi sijawahi kuwa na mume. Nafikiri historia yangu hapo nyuma, kabla ya wokovu wangu nilizaa watoto watatu.
Mhm.
Baada ya hapo nilipookoka nimeendelea kumtumikia Mungu mpaka leo. Sina mume. Kwa hiyo mimi nimeomba mkate kwa Mungu, sijaomba jiwe. Na ndio maana akasema namtaka mzungu mwenye pesa zake, sio mzungu kwa sababu ana ngozi.
Mhm. We.
Kwani swali, mbona wao wazungu wanaamini wakija Afrika huko Kongo watachukua dhahabu wataenda nazo, si wanachukua?
Ya kweli kweli.
Na wao walete pesa zetu, wataleta tu hizo pesa, wataleta.
Mhm.
Wazungu ni watu kama watu wengine,
Mhm.
wala mi sitishwi na neno mzungu, ila namjua mzungu ni mtu kama mtu mwingine. Kwa hiyo nikimwambia mzungu kaa hapa, kuja, atakuja kama Mungu aishivyo.
Yeah.
Shida wa Afrika tumezoea kujidharau, ndio maana tunaona mzungu kama vile Mungu.
Mhm.
Mzungu ni mtu kama mtu mwingine.
Yeah. Kwa hiyo dada, nafikiri unanisikiliza, tumalizie kabisa kwa habari za mwisho mwisho hapa.
Sijui unamjua msanii ambaye anajulikana kwa jina la Christinashusho. Nafikiri unamtambua vizuri kwa sababu mlianza pamoja naye.
Namfahamu vizuri sana.
Mbona hakuna hata hatujawahi kutizama hata kolabo moja? Sijui kuna bifu na yeye ama kolabo ipo, pengine sisi bado hatujajua.
Unajua shetani anaga akili, shetani ndo anaingizaga mawazo mabaya kwa watu.
Mhm.
Sasa mimi naye tutagombaniana nini? Kwanza yeye anakaa Dar es Salaam, mimi nakaa Dodoma.
Aha.
Mikoa minne ndio ufike kwetu unakoishi. Mimi nakaa Central Tanganyika, wao wanakaa Dar es Salaam, wasanii wote wanakaa Dar es Salaam, mimi tu ndo nakaa nje na Dar es Salaam.
Yeah. Mhm.
Haya, sisi tumeokoka, tunamjua Mungu, tutagombania nini? Maana vipawa na karama tulizo nazo sio za kwetu,
Yeah.
sawa?
Yeah.
Na kazi yetu Mungu aliyotuitia ni kupigana vita na shetani.
Mhm.
Kazi yetu tuliyoitiwa ni kujenga ufalme wa Mungu, na ndicho tunachofanya.
Yeah.
Habari ya kolabo ni swala la wakati tu, wakati ukifika tutafanya, hatuna shida yoyote, haipo.
Yani kabisa.
Na kama kuna mtu anajaribu kuongea huo uzushi, mbingu zimshughulikie.
Mhm. Yeah. Asante kabisa dadangu Rose Muhando ambaye kabisa nilibahatika kuhojiana nao kupitia njia ya simu. Sijui neno la mwisho, sijui unatarajia siku moja kupiga kolabo na wasanii wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sijui unafahamu vizuri, sijui kuna kitu fulani hivi.
Hata sasa hii nimefanya kazi moja kubwa, alafu wapiga vyombo wote ni Wakongomani, watu walionipigia muziki wangu sasa.
Aha.
Nitatoa hiyo kazi hivi karibuni, wacha kabisa.
Yeah.
Nimegonga ngoma kubwa na Wakongomani, Wakongomani watupu, na nimeimba nao.
Mhm.
Umenielewa vizuri?
Yeah.
Nimeimba na Wakongomani, wana sauti za ajabu.
Yani.
Nikaimba, acha kabisa. Kuna sauti moja hivi, sijui hata Wakongomani wanakulaga nini, sauti moja ya ajabu. Nikazitamani zile sauti, nikajua ni watoto wa Mungu.
Amen.
Nikawaambia nawataka mnisaidie, na walikuja wakanisaidia vizuri sana. Na hiyo ngoma ukisikia utaamini na utaifurahia mno.
Mhm.
Kwa hiyo watu wote wa Kongomani wa hasa Lubumbashi, utasikia ile kitu imepigwa inaitwa nini, mutoshi, imepigwa ile, tumetukuza Mungu mbaya mbaya kabisa, tumetukuza Mungu kuliko.
Yeah. Yeah. Amen. Mutoshi. Yeah. Mhm.
Na ni Wakongomani watupu, mimi tu ndo Mtanzania.
Yeah.
Wale watu wamepiga vyombo sijawahi ona.
Amen. Kwa niaba yao kabisa.
Ndio nakwambia sasa, wamepiga vyombo Wakongomani sivyo kwa kawaida.
Mhm, mhm.
Kwa muda sio mrefu mtaisikia.
Asante sana dadangu Rose Muhando. Sijui kuna kitu natarajia kufanya ama kukuja mjini Lubumbashi ama Kongo yote nzima, sijui kuna kitu ambacho unachokitarajia siku hizi ama bado?
Asante. Mimi sasa hivi niko kwenye project yangu ya recording. Kama hivyo nimekuambia, nimeanza wimbo mmoja nimefanya na wanamuziki kutoka Kongo.
Mhm. Yeah.
Nikimaliza nitarekodi albamu ya nyimbo kama 14.
Mhm.
Nikimaliza nitakuwa na tour yangu katika nchi kama 4 hivi.
Mhm. Yeah.
Lakini Kongo nitaipa kipaumbele kwa sababu Kongo ni marafiki zangu sana.
Yeah.
Mimi na marafiki wa Kongo marafiki zangu sana, Lubumbashi, Bukavu, Kalemi, Kisangani, Goma na kwingineko kote ni marafiki zangu. Kwa hiyo nikimaliza nitafanya tour kwenye nchi ya Kongo. Nitaenda nchi miji kama 4 mikubwa.
Aya.
Nikimaliza mwaka huu natarajia kufanya hivyo.
Mhm. Aha.
Amen.
Yeah, basi neno la mwisho kwa wapendelevu kabisa wa nyimbo zake dada Rose Muhando wanaokusikiliza na wale ambao wanakuja ndani ya mziki wa Injili, sijui shauri lako la mwisho hapa kabla turushie tena kitu kidogo hivi kabisa, kama ni bebe utakuwa turushie baadaye hapo, ili tuweze kabisa kusikia tena vizuri. Ni bebe ambayo ilihit sana.
Amina. Shauri langu la mwisho na salamu zangu za mwisho, kwanza kabisa ni washukuru wapenzi wangu na
Mhm. Mhm.